Okay? Eti mwanangu, kuwa wazi kabisa. Huwa unaendaga wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Ndio.
Unaendaga kufanya nini makaburini?
Huwaga na wapa napanga ratiba za watu kufanya kazi. Napanga ratiba za watu kufanya kazi.
Unapanga ratiba za watu.
Ndio.
Hao watu wanakuwa ni wakina nani?
Tunachukua watu mitaani.
Mnachukua watu mitaani.
Ndio.
Mnachukuaje?
Tunachukua bila kuelewa.
Mnawapeleka makaburini
Tunawapeleka kufanya kazi mbalimbali.
kufanya kazi.
Ndio.
Hapo mnapowapeleka kufanya kazi ni sehemu gani?
Mashambani, hata kazi za kuzimu.
Ehe. Kazi za kuzimu.
Mm.
Kumbe mwanangu ulishaenda kuzimu.
Ndio.
Kuzimu pakoje? Usiogope. Sawa? Jinsi unavyokuwa mwazi ndio unapona na mateso wala hawakufanyi chochote. Kuzimu pakoje?
Kunatisha kiufupi.
Ehe.
Ndio.
Kule watu wa kule wakoje?
Kwa binadamu huko yaliyoko duniani akimuona
Shika mic hivi. Ehe.
anamuona kama ni mtu wa kawaida, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tayari tumeshapewa nguvu ambazo sio za kibinadamu, tunajuana kwamba tukikutana najua huyu ni makampuni.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo mwanangu, ukikutana na mtu unaweza kujua ni mchawi sio mchawi.
Ndio.
Okay? Usifunguka sasa. Usiogope, uko kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kule kuzimu wewe unasafiri unaenda kuzimu.
Ndio.
Unatumia usafiri gani mnavyoenda kule?
Kuna ishara tu tunapewa. Kiufupi hata juzi niliondoka ila mamangu hajajua.
Ehe. Ulitoka ndani wakati imelala.
Nilitoka usiku kipindi amelala. Ndio.
Ulitokaje?
Nilitoka tu ila yeye alikuwa hajajua wala hajaelewa, na nahisi kila alikuwa akiamka alikuwa ananiona nipo. Lakini walikuwa wanakuja kunichukua ni wanaume wawili.
Kwa hiyo unasema mkifika kule kuzimu mnagaia watu kazi.
Mimi ndio nilikuwa mpanga kazi.
Wewe ulikuwa unataka kufanya malikia.
Ndio.
Wewe ulikuwa malikia.
Ndio.
Kule kuzimu mko watu wangapi?
Tupo wengi sana.
Mko wengi.
Ndio.
Kati ya watu wa kuzimu na watu wa duniani wapi wengi?
Kule kuna watu wengi sana. Mateka ni wengi. Na wengine wanakaribia hata kujifungua.
Kwa hiyo kule kuzimu kuna watu hadi wanazaa.
Ndio. Kwa akileta ubishi ndio kama hivyo, watoto wao ndio tunageuza chakula.
Kwa hiyo mlikuwa mnakula watoto.
Watoto, watu wazima. Hata hapa tulikuwa kwenye ratiba ya kutafuta damu.
Hapo sasa kabla kuja kanisani mlikuwa mnatafuta damu.
Wiki hii nilikuwa nakataa kuja kanisani, lakini walikuwa wamenishika, waliniambia kwamba ukitaka kwenda kanisani, kama tangu juzi wakaniambia kwamba tutakupa adhabu kwa sababu unataka kwenda kanisani.
Ehe.
Kanisani utapata uponaji kwa ajili ukienda huko vitu vyetu vyote vitaharibika. Kwa hiyo utaumwa ghafla, mgongo, tumbo.
Ehe. Wakakwambia ukienda kanisani vitu vyao vitaharibika.
Yaani kabla sijaenda kanisani wakasema kwamba watanipa adhabu kwamba nitaumwa.
Ehe. Kwa hiyo walijua kabla hata wewe kujua.
Ndio. Ndio, na hata jana jioni mamangu mkwe aliniambia kwamba nilikuwa kazini nafanya kazi ya mama ntilie, kwa hiyo akaniambia kwamba kesho kanisani kuna unatakiwa uandike majina matatu ya maadui. Mimi nikamwambia kwamba hivi mimi sitoandika, lakini mpaka sasa wengi wamejua, na kabla mimi sijaenda kanisani watafanyaje? Wataanza kunipa adhabu. Kwa hiyo hata waliopo mbali watanipigia simu, kwa hiyo vitu vingi vitatokea. Akasema tu utani, akacheka. Hata akija hapa anaweza akasema jana nilichomjibu.
Na mama mkwe wako yupo hapo.
Yupo.
Hebu mama mkwe njoo mara moja. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Imba Mimi siwezi kuweza. Amen. Mama huyu ni nani yako?
Huyu hapa ni mkwe wangu.
Kwa hiyo ni mtoto wako.
Ndiyo.
Jana mliongea nini?
Jana tulipigiwa simu na watendakazi. Mwenyewe alikuwa kazini. Aliporudi nikamwambia inabidi uandike majina matatu ya maadui. Akasema mama, mimi siwezi kuandika kwa sababu hata hapa nikiwataja tu tayari watajua na wengine wataanza kunipigia simu. Kwa hiyo mimi sifanyeje, siwezi kuandika. Nikaanza kucheka. Asubuhi tumeinuka, wanajizungusha tu kanisani. Mara mgongo, mara kiuno, mara nini. Nikamwambia ninachotakiwa kule ndio kwenye uponyaji. Nataka twende nyumba nzima. Mara mume wake akasema hii shati mbaya, mara anasemaje. Wakawa tu wanajizungusha mpaka tumewaacha nyuma. Nashangaa taka nilikuwa naangalia kwenye mati siwaoni, kumbe walikuwa wapo nyuma. Ndivyo ilivyokuwa imetokea.
Ulikuwa unajua kwamba Mkwelima ni Mkwelima
Mkwe mlima wa.
kwamba anaendaga kuzimu?
Nilikuwa sijui.
Hujui, okay? Sasa nataka nisikilizeni rafiki yangu binti na mama, sawa? Mungu amewaleta hapa ili awafungue, sawa mama? Mungu binti amekuleta hapa siri akuaibishe au siri ndoa yako ife. Mungu anataka sasa ajenge ndoa yenu ili kuugua kuishe. Na haya mateso, ndio maana tukasema leo ni ibada ya kufichua. Haya mateso kama Mungu asingeafichua, huyu binti angeendelea kuteseka. Haleluya. Kwa hiyo mwanangu, unasema kule mama wewe kaa, maana umri wako umeenda, usichoke. Nibaki na vijana hapa. Kwa hiyo binti yangu nasema kuzimu kuna watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ni agent wa kuchukua watu na wapeleka kuzimu.
Kuna watu tulikuwa tunawatuma waje wachukue, wanaleta kule. Kwa hiyo mimi naangalia kwamba ni mfanyakazi gani ambaye anatii amri za kule, namwandika jina, naandika na idadi ya watu aliowakusanya.
Haleluya. Kwa hiyo kule mnawachukuaga watu usiku, mnaenda kuwapa kazi kuzimu.
Ndio.
Yeye mtu mkiwa mmemchukua yuko kule kuzimu, yeye huko anakuwa anaonaje huku duniani? Yeye alikuwa anakuwa amelala au anakuwa anaota ndoto au anaonaje?
Ndio hivyo, yaani inategemeana tunamchukua kwa muda gani. Utakuta hata kama tukimchukua kama atakaa kule muda mrefu, huku atakuwa tu kila anachokifanya ni lawama, kila anachokifanya ni lawama.
Kwa hiyo mnaweza mkamchukua mtu akawa duniani wakati huo na wakati huo akawa kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe kuna wakati ulikuwepo unakuta upo hapa na upo kuzimu.
Ndio.
Sema maajabu. Matatizo kama yanahitaji upako mkubwa. Haleluya. Ina huwa naongeaga hapa unakuta kama nimekuwa namtolea na bibi binti yangu, mtu anashangaa. Namwambia kama nimekuwa namwambia mamangu na hama nakuja kwako, mtu anashangaa. Mambo haya shetani anafanya ila watu wa Mungu hawafanyi. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Leo kinasema watu wangu wamelala usingizi. Just imagine kuzimu, mtu anaweza akakaa duniani the same time akawa kuzimu. Sisi watu wetu tunakula mahindi tu barabarani na kuongea ongea tu. Ndio maana kanisa limekosa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ukiinuka tu kwa sababu mchungaji umekosa sanga za kuongea na tu unakula mahindi. Anabii wa Mungu. Matatizo kama haya yanahitaji neema kubwa. Yanahitaji watu waliomaanisha na Mungu kweli kweli. Okay? Kwa hiyo binti unasema na mlishawahi kusababisha vitu gani labda kuwa watu usi relax, hakuna kwa kufanya chochote.
Tumefanya vitu vingi sana.
Vitu vipi? Hebu ongea tufunguka. Yaani ili utoke kwenye haya matatizo inatakiwa useme wazi. Ukishasema wazi hakufanyi chochote. Sema sikia kwanza utaungua. Hawana chochote kuzimu. Walishakosa saga. Ehe, kwa hiyo kule unakuta vitu gani ambavyo wewe mama, na matukio gani ulishaagizwa ufanye unayoyakumbuka?
Mimi nilipewa adhabu ya kuua watu wajawazito kama 7.
Wanawake wajawazito. Kwa hiyo hawa wanawake wajawazito wanapokufa ghafla hospitalini huwa ni nyie?
Ni mimi, ila sio kwa kila sehemu.
Sio kwa kila sehemu, ila mnakuwa ni kikundi.
Yaani ni mnapewa labda kijiji Kimoja.
Kijiji fulani. Wewe usiseme ni kijiji gani ulikuwa. Ila mlikuwa tu unaweza kugawia kijiji fulani. Kwa hiyo unaambia wewe kazi ni kuua hichi kijiji.
Ameshika mimba. Siku anapoumwa uchungu usifikishe masaa mawili wewe ushamchukua.
Anavouma uchungu. Usizidishe masaa mawili. Kwa hiyo mama anapoanza kuuma uchungu huwa mnawachukua.
Unakaa pembeni.
Na watoto je, hawa watoto wanaofariki, mfano hospitali mtoto anafariki?
Ni mambo mengi sana. Mimi nashindwa kuongea vitu vingine.
Kwa hiyo unapoenda kuzimu unapitia njia gani mwanangu?
Nakunja mkono wa kushoto, wa kulia nakunja kidole kimoja.
Yaani unakunja wa kushoto hivi. Alafu wa kulia unakunja
kidole kimoja.
Ukishakunja vile kinatokea nini?
Kuna kama njia inatokea tu, unapita unaondoka.
Kuna njia inatokea. Kwa hiyo kuzimu ni yani unasema panatisha. Kuna majengo, kuna nini au na pako sehemu gani?
Ni makaburi tu, ila mtu akienda anaweza kusema hapa ni makaburi, lakini huko kwenye makaburi ndio kuna makazi ya watu. Kuna watu wengi tu.
Yaani kwenye haya makaburi haya. Nasikia nyie mliokoka mnaenda kila siku mnafundisha, mnakwenda kuomba kwenye makaburi. Mnakwenda kuomba mashetani na wachawi. Ndio maana nilikuwa nafundisha hapa lini Alhamisi kwamba kuna watu mmeokoka mnakwenda makaburini. Pale yule aliyekufa hayupo. Wale pale kuna wachawi tu na mashetani. Kwa hiyo unakwenda kujimilikisha, uanze kutumikishwa na mashetani. Kwa hiyo kumbe ni kwa juu ni makaburini, lakini ndio mfano makaburi yapi hapa Kibaigwa ambayo ni malango ya kuzimu?
Karibu na shule ya msingi Kibaigwa. Na mimi sijui sana kwa maeneo ya kule, lakini
Okay. Kwa hiyo yale makaburi ya pale
kuna watu wana makazi yao pale.
Pale kuna lango la kuzimu.
Kuna watu wana makazi yao, ni wengi tu.
Yaani kwenye yale makaburi kuna nyumba mle watu wanakaa.
Kuna watu wana ofisi zao pale.
Ofisi zimejengwa kabisa, ni ndefu kabisa hivi. Kwa hiyo zimejengwa kabisa yani. Eti mwanangu. Zimejengwa kabisa kwenye yale makaburi kuna ofisi za watu na vyeo vyao.
Ndio hivyo. Lakini tuishie hapo maana.
Okay, nisikilize mwanangu, sawa? Nisikilize. Nia nataka nikufungue. Kwa hiyo kwa nini walikuchagua wewe malkia?
Kwa sababu kabla sijazaliwa walishawekeana mkataba na baba. Kwa sababu babangu alikuwa ana bibi yake, bibi yake ndo alikuwa kama tuseme ndo mkubwa. Kwa hiyo bibi yangu, huyo bibi yake wa baba akamchagua baba. Baba akasema hapana, mimi ni bora mkanipa adhabu ndogo ndogo ili huyu mtoto atakayezaliwa pale atakapoenda kinyume, kwa mimi nitakuwa napewa adhabu ya kunywa damu yake.
Kwa hiyo kumbe ulikabidhishwa kwa wachawi tangu mdogo.
Kabla sijazaliwa ndio mkataba ulikuwa umeshaandikwa. Nilipozaliwa akasubiri nikafikisha miaka 2 ndo wakanichukua.
Mungu anakufungua mwanangu leo. Inua mikono yako juu, nyosha mkono wako huku mbele. Sema kwa jina la Yesu. Unaitwa nani mwanangu? Nani?
Agnes.
Agnes.
Ndiyo.
Agnes nani?
Agnes Amani Nhukwala.
Agnes
Amani Nhukwala.
Agnes Amani Mukwala.
Nhukwala. Nhukwala.
Inua mikono yako juu mwanangu sasa. Sema kwa jina la Yesu. Tunamfungua Agnes. Tunamtenga na kuzimu. Kwa jina la Yesu. Tunamtenga na kuzimu. Kwa jina la Yesu. Sema moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Tunamtoa kuzimu. Tunamvua malkia.
Juu. Uinue Agnes. Simama mwanangu. Magonjwa yameisha. Inua mikono yako juu niangalie mimi sasa. Niangalie mimi. Hii ni nguvu kutoka mbinguni. Inapita kwenye mwili wako na kutoa, unatoka kwa mtumishi wa shetani unakuwa mtumishi wa Mungu. Kaka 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 raba basaka. Nazungusha moto wa malaika mzunguke binti huyu. Natoa jina lake kuzimu. Sema natoa jina la Agnes kuzimu. Taja majina yake yote. Agnes nani? Tunamtoa kuzimu. Toa, toe, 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 toe. Pray, pray, pray. Toe, omba kila mtu. Toe kuzimu. Omba, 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 omba kwa sauti. Kila mmoja omba, sema namtoa, namtoa. Pray, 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 pray. Toe, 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 omba, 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 omba. Omba, unaomba moto unakuwa mkubwa. Sema namtoa, namtoa, namtoa. Toe, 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 toe kuzimu, toe kuzimu. Tunamtoa malkia, tunamtoa malkia. Omba, omba, pray, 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 pray. Kila mmoja omba, omba, omba. Rapa pa pa saka pa pa. Pray, pray, pray. Ah, sioni watu wanaomba. Pray, po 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 soko. Sioni watu wanaomba. Sioni wanawake wanaomba. Toe, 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 toe kuzimu. Rapa pa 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 pa. Rama saka papa. Tunamtoa Agnes kwenye vyama vya kuzimu. Tunamtoa kwenye vyama vya kuzimu. Pray, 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 pray. Rapa pa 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 saka papa. Sioni wanawake wanaomba. Rapa pa pa saka pa. Tunamtoa, tunamtoa. He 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 he. Raka papa na yuko huru binti huyu. Rapa papa. Sema tunamtenga nao. Tunavunja mikataba. Tunavunja mikataba. Tunavunja mikataba. Kwa pamoja tunamfungua Agnes. Taja jina lake la pili. Tunamfungua. Yuko huru. Nyosha mkono wako. Tunamweka wakfu Agnes. Free. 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 Free kwa jina la Yesu. Namweka huyu binti huru katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu. Amen. Tayari. Sema tayari. Sema binti, you are free. Indeed. Mwili wako na shida gani? Sasa hivi tumalize kesi. Eh?
Nauma tu.
Sasa hivi unapona, inua mikono yako juu nafuta maumivu yote kwenye mwili wako. In Jesus mighty name. Free kwa jina la Yesu. Free. In Jesus mighty name. Amen. Simama juu, uko huru kabisa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, mimi namjua. Unajisikiaje sasa hivi? Kuna kitu chochote unakiona? Kuna jambo lolote unaona?
Kwa mbali.
Unaona nini?
Kuna watu.
Wanafanyeje?
Wa kike na wa kiume.
Wanafanyeje?
Kama wanamvizia mwanangu wamchukue.
Mlete huyo mtoto. Haleluya, nakushukuru Baba. Nyosha mikono yako mbele. Sema kwa jina la Yesu. Sema wote kwa jina la Yesu. Tunamwombea huyo mtoto. Tunamzungushia ulinzi. Tunamzungushia mama yake ulinzi. Tunamzungushia mume wake ulinzi. Tunamzungushia mama mkwe ulinzi. Tunazungushia wote moto. Haya, watawanya hao maadui, watawanya, watawanya, watawanya. Tawanya hao maadui. Tawanya hao maadui. Tawanya! Tawanya! Tunatumia fire. Tunamficha, tunawaficha, wafiche, wafiche, wafiche. Tunaficha kwenye bahari ya damu ya Yesu. Tunaficha, tunaficha, tunaficha katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Unaona nini mwanangu?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Moyoni nasikia amani?
Moyo na uko vizuri kabisa.
Uko vizuri.
Ndio.
Hakuna cha kuzuru. Yesu amekufungua mwanangu. Unaambia nini? Kuna watu wanasema kwamba wewe umeenda hadi kuzimu. Kuna watu wanasema kwamba ili kanisa anatumia nguvu za giza. Wewe ndio ulikuwa unatumika kule. Hebu waambie hawa, maana hawa wanaoongea hawajui chochote. Waambie moto ulioko hapa, hebu waeleze.
Kiukweli Mungu yupo. Mungu yupo tena yupo, kwa sababu kila Jumapili, leo nina Jumapili kama ya tatu, kila nikija mara mtoto ananisumbua, anataka kula, naondoka mpaka narudi mwisho wa ibada. Jumapili iliyofuata nilikuja naumwa, nilishinda nje nimelala. Kila nikijitahidi kuingia ndani kama vile milango siioni.
Yaani ulikuwa ukijaribu kuingia ndani unaona milango hakuna.
Ndio, milango nilikuwa siioni. Nilikuja dakika za mwisho kabisa. Nilivyokuja nilikuwa nimekaa hapo nje upande wa huku kwenye turubai la blue. Nikakuta unaombea watu. Kiukweli nilicheka sana. Nilicheka nisimfiche Mwenyezi Mungu. Nilicheka nikasema kweli huyu mtu hana kazi ya kufanya. Anapoteza muda wake kuja kupigia watu makelele. Leo mwanzo tu ulivyoingia, nilivyokuona, nikatamani kukuita na kukwambia kwamba acha hayo mambo yako, unafuatilia maisha ya watu sana, unaharibia watu mipango yao. Kiukweli
Kwa hiyo kilichotokea hukujua nini kimeendelea.
baada ya muda mume wangu tulikuwa tumekaa naye akaondoka. Nilikuwa nimegeukia pembeni, nilipogeuka sikumuona. Nikakaa nikashikwa na hasira, nikatamani nimfuate huko aliko, nigombane naye sana ili nirudi nyumbani. Nikashangaa ghafla nageuka nyuma, ni kama Mungu aliniambia geuka nyuma. Nilipogeuka nyuma nikamuona. Nikamwambiaje, njoo ukae hapa. Akaja. Alipokuja hata dakika 5 hazikufika, ukaanza kuhubiri. Nikasema ha, kaangalia haka ni kadogo, lakini eti kanajifanya kana mambo makubwa. Nacheka tu, lakini moyo wangu unaumia sana kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu sana sana. Nimecheka kweli. Mume wangu akaniambiaje, mpaka nikamwambia, kwa hiyo na wewe upo makini tu unamsikiliza huyu kijana? Akasema huyu ni mtu mzima. Nikasema hapana bwana, aka ni katoto tu, kakaka tu kasela. Ndio hivyo ukasimama, ukasema tusimame. Tuliposimama mimi nikataka kusema, nikataka kumuita wifi yangu, nimwambie hivi, eti wewe huu ni muda wa maombi? Nikaona kama kuna kasauti kamenijia, tuliza mo kali kidogo.
Haleluya. Unaona binti alikuwa sio yeye. Sasa hivi anasema roho yake inafanya nini?
Inamuuma. Maana yake alikuwa hajafunguliwa. Maana yake wale sasa wale kuzimu wale ndio walikuwa wanafanya nini? Wanamletea mawazo. Njoo rafiki yangu. Njoo. Naomba mshike mkono mke wako. Ninaomba mshike mtoto. Saidia mtoto. Usiogope kwa sababu amesimulia mambo alikuwa anapitia. Sawa? Huyu utaona anaumwa tena. Na hivi vitu havitamfuata tena. Cha msingi msiache kuja kanisani. Wala hakuna cha kuwazuru. Sawa? Kwa hiyo ninaomba na mama mkwe ninaomba msimseme binti yangu vibaya, alikuwa sio yeye, na yeye mwenyewe vitu alikuwa hapendi. Nadhani wakati namwambia mmesikia wote. Alikuwa hapendi, alikuwa anatumikishwa, yeye hakuwa anataka. Kwa hiyo ninaomba muishi naye kwa upendo, hana shida yoyote, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Na mwanangu aanze kumtumikia Mungu hapa kanisani, uwe mtendakazi na hakuna cha kuzuru, na mkaishi kwa amani ndoa yenu. Mungu awabariki wanangu. Amen. Kaka yenu. Namshukuru Mungu.